Queen Cuthbert Sendinga ndiye mama yetu wa leo. Watu wengi wameingiwa na mshangao baada ya RC Queen Sendinga kuwapokea wanafunzi wa shule ya sekondari ya Manyara wa kidato cha tano huku akiwa amevaa nguo za uniform sawa na wanafunzi hao. Hii ilimfanya afanane na wanafunzi na watu wengi wakashangaa. Je, Queen Sendinga ni nani? Queen Cuthbert Sendinga ni mama wa mume mmoja na watoto watatu. Alizaliwa Rombo mkoani Lindi mnamo mwaka 1973. Ni mwanaharakati na mfanyabiashara na mwanasiasa nchini Tanzania. Mnamo mwaka 2018 aliwania kwenye uchaguzi mkuu Tanzania katika nafasi ya ubunge jimbo la Kawe kupitia chama cha ADC, Alliance for Democratic Change, ila hakufanikiwa kushinda. Na mnamo mwaka 2020 aliwahi kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Democratic Change ADC, napo hakubahatika kupata nafasi hiyo. Kwa nini leo hii katika kipindi cha Mama Leo tunamwongelea RC Sendinga? Yeye ni mama. Ni mama anapokuwa nyumbani, hata katika kazi zake anavaa uhusika wa kuwa kama mama. Ndio maana leo hii tunamuona akiwa amevaa uniform za shule ya wasichana alipokuwa anapokea wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na shule hii. Nafasi ya mama katika jamii inajulikana, na si jamii tu, hata katika uongozi. Je, umeweza kujiuliza ni kwa nini aliamua kuvaa uniform na ikiwa yeye ni kiongozi na sio mwanafunzi? Queen Cuthbert Sendinga ni mama yetu wa leo. Alivaa uniform kuonyesha wanafunzi kwamba nao pia wanaweza. Aliuvaa uhusika wa kuwa kama mama, na pia alivaa uhusika kuwa mama kwa kuweka usawa kati yake na wanafunzi, kuthibitisha kwamba yeye ni mama. Mfano ni pale mama anapomfundisha mtoto kuongea. Muda mwingine huwa anatamka matamshi kama ambavyo anatamka mtoto. Sio kwamba yeye hawezi kutamka, la hasha, ila tu anafanya hivyo ili mtoto naye ajihisi furaha, ahisi uwepo wa mama. Jamii inanufaika sana na RC Queen Cuthbert Sendinga kwa sababu yeye ni mwanamke, hivyo anawahamasisha wanawake wengine kwenye jamii kuwa na uthubutu. Tukiangalia mnamo mwaka 2018 na 2020 alipowania uongozi, 2018 aliwania uongozi wa ubunge na 2020 aliwania uongozi wa urais, lakini hakushinda. Hii inaonyesha hali ya uthubutu ndani yake. Hivyo je, wewe unaweza kuthubutu?
Mambo vipi? Habari ya asubuhi. Leo nimeamka kopa lenu limejaa hapa. Yaani ninafanya tu hivi. Nimefurahi sana kuwaona. Sana. Nilikuwa naitamani hii siku ifike kweli kweli. Mimi ndio mtu wa kwanza kushona sare kabla sare haijakuwa sare. Na hii sare isingevaliwa hapa vita vingekuwa vikubwa sana. Maana nilikiona hichi kitambaa nikachukua nikaenda nikashona sketi, nikamwambia Rasi, shule ikiisha hii ndio sare ya shule. Hii ni shule maalum ya wasichana. Kwa shule maalum lazima iwe na vitu maalum maalum, si ndio? Lakini shule maalum lazima iwe na watu maalum maalum kama nyie vile. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona, kumbe mmevaa mmependeza sana. Na mimi nilikuwa najiangalia leo kwenye kioo nikajua nimependeza. Nimefurahi sana kuwaona, lakini naomba wote kwa pamoja tulioko hapa tuishukuru sana serikali na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutupatia fedha nyingi. Hapa pameingia fedha zaidi ya bilioni 3 na fedha bado zinaendelea kuja kwa ajili ya kumalizia miundombinu iliyobakia hapa. Lakini kingine kikubwa cha pili, tuendelee kushukuru viongozi na waasisi wa nchi hii kwa kuendelea kuifanya Tanzania iwe moja. Nyinyi mliopo hapa wote mmetoka maeneo tofauti. Kwa hiyo hapa kwanza tuta blend pamoja kama taifa, kama Watanzania. Tutajuana, lakini pia tutasoma, tutapata elimu.
Na hili pia ningependa niendelee kulisisitiza kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tunakwenda kujenga sasa hivi shule ya wavulana ya mkoa wa Manyara, na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatupatia bilioni 4.1. Manyara ni sehemu nzuri, si mmepaona? Hali ya hewa nzuri, kuna kabaridi fulani hivi katamtamu, asubuhi kana kukataza kuamka, lakini lazima uamke maana utapigwa bakora ukichelewa. Lakini nina imani mmekuja kwa ajili ya kusoma, ninaomba msome. Kazi yenu ni kusoma tu, mengine hayawahusu. Kusoma na kufaulu. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi.
Hakika anastahili kuwa mama yetu wa leo. Tumpe pongezi zake mama yetu Queen Cathbert Sendinga, mama leo, mama yetu wa leo, mama mwenye ushawishi, mama mwenye uthubutu, mama anayevaa uhusika wake anapokuwa kazini na anapokuwa katika mazingira yake tofauti na kazini. Huyo ndiye mama tunayemtegemea hapa Tanzania, mama wa leo. Asante, ulikuwa nami binti wa mama Happy Kaje.